Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tunaanza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kisha rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na jua zake na maswahaba zake kutoka jumla abada hayo. Na Muislamu, tunaingia moja kwa moja katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo wanayoyafanya washirikina, mambo wanayofanya washirikina, ndio mada yetu ya leo, mambo wanayofanya washirikina. Wengi Waislamu, mambo washirikina wanayafanya hapa kwetu Burundi na sehemu zingine hatuyajui, ndio maana leo tunayasema leo. La kwanza, washirikina wanapenda kufanya kitabatu alquran ala jismi almarid, kwa kumwandika mgonjwa Qurani. Hayo anayafanya, anamwandika Qurani, anamwandika Qurani yule mgonjwa ima kumapaja, popote tu. Kuna watu wana tiba yao ni hivyo wanafanya ile Qurani anamwandika kwenye mapaja. Kweli mtume akafanya hayo? Hakufanya. Si unaona? Hiyo ni mambo yako mjini, hapa kwetu mjini. Ile ndio kwanza, kuandika Qurani juu ya mwili wa ule mgonjwa, kuandika Qurani juu ya mwili wa ule mgonjwa. Mbili, kitabatu alhurufu almuqatta fi awal surati ala asabi almarid, kuandika herufi za mkato, herufi za mkato kwenye vidole vya ule mgonjwa. Maana kuandika herufi za mkato sura fulani unaandika kwa herufi za mkato kwenye vidole vya mgonjwa. Maanake kama ni sura fulani unaandika kwa herufi za mkato, maana herufi za alifu alifu, kama vile qul Allahu unaandika qafu, lam, hau, wau, kwa mbalimbali, kwa mbalimbali, kwa herufi za mbalimbali. Hayo unayafanya hapa yako. La tatu, kitabu nun makluban ala jabha, kuandika herufi nuni kwenye bapa la mboma la yule mgonjwa. Nuni kwa kuigeuza, anaigeuza. Maana kuandika nuni aiandike hivi, yeye anaandika anaigeuza hivi, nukta kwa chini hivi, anaandika hivi nukta kwa chini. Hayo yanafanyika hapa mjini. La tatu, kitabatu lafdhul jalal ala qumashan wa harquha wa shamuha almarid, anaandika jina la Allah, anaandika kwenye kitambaa, alafu kile kitambaa anakichoma, alafu anampa ule mgonjwa anuse, anakuwa ananusa ule mgonjwa anuse yale majivu, anakuwa ananusa nusa. Kuna wengine kwa sababu anawafukiza kabisa, anaandika kwa makaratasi vitu majina ya Allah anaandika andika pale, anachoma, alafu anampa ajifukize ule moshi, au anampa ile majivu alambelambe. Yote hayo anayafanya hapa mjini, washiriki wanafanya hayo, katika tiba hamna. Ila tano, itlaqul bukhur athna al-ilaj, kukonga bukhuru kama vile ubani, udi, au parfum, kumparfum mtu wakati unataka kumsomea mgonjwa. Hayo katika tiba hamna. Ukimsomea mgonjwa ngoje kukonga ubani au udi au kumparfum, hayo hiyo ngoje yabimo hivyo hapa wanavifanya, katika tiba hiyo hamna. Unaona? La sita, an-nadhru fi wajhi al-marid athna'i ilaji liyuraf naw al-jini bizami. Anapomsomea ule mgonjwa, anakuwa ule mgonjwa mwanamke anamtazama kwenye sura yake, kwenye sura anasoma anamtizama, na kutizama sura ya mwanamke ni haramu. Yeye anakuwa anasoma anamtizama kwa kudai yeye eti ajue aina ya jini, kwa kudai yeye eti ajue aina ya jini. Hayo kwa taratibu hamna. Unapomsomea mgonjwa inamisha macho chini, mwanamke inamisha macho chini au fumba macho. Saba, anamamrisha yule mgonjwa ainue mkono wake juu wakati anamsomea, anamamrisha mgonjwa anapesha mkono juu ule wakati anamsomea, alafu anasema sema mambo yake, anasema hivyo. Katika tiba hamna. Mgonjwa apesha mkono juu hivi, yani nini? Katika tiba hamna. Nane, alqira'atu ala almarid biduni wujud muhrim ma'a, kumsomea mgonjwa na maharimu. Katika tiba hamna, lazima mgonjwa awe na maharimu wake, au na maharimu, asije bila aje na maharimu, mama yake, baba yake, mume wake aje naye. Unaona? Kuna wengine maskini maharimu hakuja naye, na akimsomea anamsomea fasi ya siri yeye na mgonjwa ndani, anaingia kosa lingine.
Fadhali usingi, jiepushe usingie kosa la pili. Ukimsomea msomee fasi pa kuona, fasi pa uani, msomee uani au barazani, fasi pa kuona. Akiwa unaenda kumsomea chumbani, hiyo umeingia kosa la pili. Kosa la kwanza unamsomea na maharimu, la pili tena unamsomea fasi ya mahala pasiri, inakuwa ni balaa kubwa. Tisa, wada yadi ala jismi marid athna ilaji, kuweka mkono kwenye mwili wa ule mgonjwa mwanamke wakati anamsomea. Usiweke mkono kwenye mwili hapa hapa popote. Mwanamke ambaye ni maharimu wako usimshiki, msomee bila kushika, usimsomee bila kushika. Akili hapa unayafanya, anasoma anamshika hapa kwenye ziwa, popote anamshika. Hiyo hamna katika tiba. Kama mwanamke msomee bila kumshika mkono, bila kutia mkono kwenye mwili wake. 10, yaamuru almarid ayamtana an anwa'i muayana min at-ta'am ila anna dhalika yudhafu aljini bizami, kumwamrisha yule mgonjwa chakula fulani asili kwa kudai yeye kile chakula kama akili kinamdhoofisha ule jini. Yote katika tiba hamna, wanayafanya mjini. Anaambia mgonjwa usili samaki fulani usili, yote katika tiba hamna. Na 11, qira'atu ala milh warashi fil manzili, anasomea kwenye chumvi, alafu ule mgonjwa aende kurashia kwenye nyumba chumvi ya kishenzi au chumvi yoyote, anasomea kwenye chumvi. Maana anasomea kwenye maji, anasomea kwenye chumvi. Yote katika tiba hamna. Anasoma kwenye chumvi. Chumvi. Au vitu hatari sana. Alafu anampa yule mgonjwa aende kurashia kwenye nyumba. Ala 12, qira'atu ala asura fotografia badalan min ihdar almarid, anasomea picha. Fasa kufika mgonjwa anasomea picha, anasomea picha. Mgonjwa bakie, leteni picha yake ndio nitasomea. Hiyo katika tiba hamna, kusomea picha hamna. Mwingine wa ghairu dhalika min mukhalafa, na ngine ambayo watu wanayafanya mjini, majini kwa majini, mtu anasomea anapanisha jini, ule mgonjwa wa mjini akipanda anapanisha wake. Katika tiba hamna vyote hivyo. Wengine wanatumia vioo, kioo, jitazama kwenye kioo. Hiyo katika tiba hamna. Vioo, kutumia kioo hamna katika tiba. Vitu katika tiba vyote hamna. Unaona? Vyote ambayo vyote hivyo nimesema vyote katika tiba hamna. Na ngine ambayo Mtume wetu Muhammad sasa hakufanya. Ndio maana katika rukia yako tizama, unamwigia Mtume Muhammad sasa yale kafanya ndio unafanya we, wale maswahaba walifanya ndio wanafanya we. Kama viko kinyume, jikosoe rukia yako. Fata rukia ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kafanya, alimsomea, kumsomea mgonjwa, kampa maji ya dua, kunywa, kuoga. Haya ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanya. Sasa yaliyoko mjini ni haya na yangine ambayo tumeyasema hapa, na mengi na wewe unayajua ambayo yako kinyume ambayo anayafanya ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akufanya. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa salamu ala mursalin, assalamu alaykum.